Asante Yusuf. Ni kweli kwamba timu imewasili salama Morocco, na panapo majaliwa leo wataanza rasmi mazoezi, na wale ambao hawajaondoka wataondoka wakati wowote kuanzia leo. Baadaye nitajua exactly wataondoka lini na wapi, lakini kati ya leo na mwisho wa wiki hii, kwa maana ya Jumamosi, Jumapili hapo katikati, watakuwa wameshaondoka. Kwa hiyo hilo ndio tunalifahamu kwa sasa.
Na wachezaji hao ama hao ambao watakuwa wanawafuata wenzao wameshapatiwa vipimo vya COVID?
Yes, wote wameshapima sasa hivi, wamemaliza na taratibu zingine za usafiri, mambo ya visa na kila kitu, na wale ambao walikuwa wameomba siku moja au mbili ili kuweka vizuri mambo yao ya kifamilia, kwa sababu wamesajiliwa mwishoni mwishoni, walikuwa hawajajipanga kwa safari. Sasa wako tayari. Kwa hiyo kila kitu kimekamilika, kilichobaki tu ni kuangalia ratiba za ndege za kuangalia lini watafika Casablanca, na ili wajiunge na wenzao na mazoezi, wajiunge na kwenye mazoezi na wenzao.
Ni kama mmemaliza hivi Kamwaga katika swala zima la usajili, maana kunaonekana kama kuna ukimya mkubwa, alafu kama hakuna dalili yoyote ya sura mpya kuongezeka.
Hapana, kama ukifuatilia fuatilia magazeti na sehemu zingine, unaweza ukadhani hivyo magazeti labda na kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi nafahamu kwamba usajili unaendelea. Nafahamu kwamba kuna wachezaji wamesajiliwa lakini hawajatangazwa, na ni kwa sababu muda wetu wa kuwatangaza ulikuwa haujafika. Kuna namna tumepanga ya kutangaza na hatutaki kutangaza bila namna hiyo ambayo tunataka kuitangaza. Kwa hiyo tumesajili wachezaji, ila nadhani tumechelewa kutangaza kwa sababu ya aina ya utangazaji ambao tulikuwa tumepanga kufanya, lakini pia tuna faida kwamba usajili dirisha linafungwa tarehe 15, kwa hiyo siku mbili tatu hapa kama usajili haujakamilika. Kwa hiyo bado hatujachelewa, na kabla tarehe 15 mtakuwa mmejua majina yote ya wachezaji ambao tumewasajili.
Tarehe 15 tutakuwa tushapata orodha ile ya majina yote ambayo wamesajiliwa. Bwana, mimi binafsi nasema hii biashara kama inafanyika, hii biashara ya Chama na Miquissone kama inafanyika ifanyike tu bwana. Au unasemaje?
Hakuna mchezaji mkubwa.
Sababu ya zile B.
Ilimalizike tu hili swala, kama wanabaki wabaki, maisha yaendelee.
Hakuna mchezaji mkubwa kuliko timu.
Timu zitaendelea kuwepo.
Alafu nafasi yetu sisi ya maisha ya kuonewa zaidi. Nafasi yetu ya maisha kwenye club level ni ya kuonewa na wakubwa kama hivyo wakitaka.
Ndio.
Wananunua kila kitu.
Kweli hata kocha wanamchukua.
Wana wakiamua tu dakika moja tu.
Wasije wakanunua na viongozi.
Sema ni dalili nzuri. Dalili nzuri.
Siliari tena.
Kwani si hata nani alisema kwamba anahitaji kuwa karibu na familia yake na nini, masuala ya kifamilia, afu kaibukia kwa wenye nazo.
Nani? Sven. Lakini si pale karibu na Ulaya.
Alafu anafanya vizuri sana yule jamaa. Hadi Esperance wanamtaka.
Alipoenda Rabat ilikuwa chini sana. Na mpaka yani alipoifikisha pale kwa wale wachezaji ambao nilikuwa ongea Salim na kuna baadhi ya watu walikuwa huko huko nchini Morocco, wachezaji wengi yani wa kile kikosi wengi walikuwa wanawaangalia hivyo, wanasema ni wachezaji yani wa kawaida asilimia kubwa kulingana na daraja la kule. Yani kwa Morocco ni wachezaji wa kawaida, kwa unaweza kwa shift sehemu nyingine wakawa superstars. Kwa hiyo kukamua kila uwezo wa yule mchezaji na kuwafikisha pale walipo. Mimi amefanya kazi moja kubwa sana Sven.
Hivi Tuisila anaenda kwa Ibenge?
Yeah. RS Berkane.
Yaani hao wachezaji bwana, tatizo letu ni hatujaandaa hii mada. Wengi ni wageni. Ila kwa makocha waliopita hapa na waliocheza against Simba, kama tungekuwa tuna wazawa alafu akawabeba hivi ingekuwa vizuri sana. Unajua hata Simon wale Jadida hawakumbeba baada ya kucheza naye au kunani, ni mpango ule, mpango tena ulitengenezwa vizuri sana.
Yeah.
Msuva aliniambia na Maguli Elius.
Yeah.
Aliulizwa bwana, kuna huyu mchezaji nini, akasema huyu ni hatari sana. Hivyo hivyo wakaangalia na clips na wakamchukua. Lakini hii bahati ambayo Simba imepata kwenda kwenye group stages mara mbili ndani ya miaka mitatu na hakuna mzao aliyechomoka, basi tulie tu.
Yeah.
Yake ndo nasikia hivyo tu. Na Ibenge angekuwa ameona local player ambaye ni mzuri sana.
Angeenda naye.
Bahati mbaya ndo hivyo, tuna Boko na yale mashavu yetu mawili ambayo kwa wenzetu hawachukui sana. Wanachukua sana kama vile walivyomchukua Chama, labda Tuisila maeneo ya mbele au midfielder kama lile Alu yule wanani.
Dieng.
Otherwise tusikitike sana wazao kutochomoka ujue.
Unajua sijui. Kuna
Kwa sababu Ibenge anatujua sisi.
Tulizungumza tulikuwa yeah.
Alafu na Sven Alivyoangalia Simba yule mchezaji alimhitaji bado akarudi tena kwa Zambia.
Nakwambiaje Edo? Yaani kwa hao makocha wote wawili uliowataja, kuna muda tu natamani tu hapo Ahmed aendelee, kwa sababu unaweza ukawa unasema kitu afu anaweza akasema da, na jamaa wanatuchukuliaje kwenye hayo hayo mashavu yetu mawili ya pembeni. Yani kuna muda mwingine tunakaa tu yani tunakuwa tunabishana, lakini ukiangalia quality wise wachezaji wetu Kapombe na Zimbwe, fair play kwangu mimi katika kipindi cha miaka 4 5 kwa hapa Afrika Mashariki na Kati sijaona mtu ambaye anawasumbua. Lakini kama wataka kusema tu switch sasa katika next level, mwangalie yule Malulu Tunisia anayecheza Al Ahly.
Ufanye comparison na timu nyingine. Hata huyu ambaye anakuja Yanga huyu
Mwangalie, yes, ama
Juma.
Juma. Kwa kocha akipewa option ya Juma na Kapombe atachukua Juma. Na ndio maana Yanga wenyewe mpata shida sana kumpata.
mimi nimeangalia vizuri pia na Esperance, mafullback wao wawili.
Kwa level ni za juu sana.
Raj, it's levels.
Yeah.
Mimi siamini kama kuna kocha ambaye hapendi wachezaji wazuri. Sijawahi kuliamini.
Sawa sawa, hakuna kocha ambaye hapendi wachezaji wazuri, na tulikuwa tuna mjadala mpana hapo, nakumbuka, kuhusiana na ili soko la wachezaji wa kigeni kuondoka kupitia Tanzania, yaani wanakuja wanashine, wanachukuliwa.
Wanaondoka.
Sisi vipi? Tukazungumza, kuna maeneo mengi sana ya kuyatazama. Pengine mimi huwa napenda kusema ianze kibinadamu, yani kama mimi mbongo, sio nataka niwe inspired na performance ya Chama, hata Miquissone ama Kisinda, si umeelewa? Nipambane ili niweze kufika pale, sio kusubiri mpaka kuinuliwa, sijui unanielewa? Kwa sababu hawa wachezaji pia unaweza ukawafuatilia, hawakupita kwenye proper facilities.
Ni kweli.
Yeah.
Hey, ni watu wanazaliwa na vipaji, vipaji tunavyo, ni juhudi na vitu
Facilities hizo ni excuse tu.
Wengine unajikuta wameshaibukia ukubwani, umri unakuwa umeshaenda.
vingine vingi. Exactly. Sawa. Bwana rafiki yangu Rajab hapa ananiambia, nasikiliza kipindi hapa, wachambuzi wanazungumza kuhusiana na kuondoka kwa Chama. Hivi kwa nini hawazungumzii pengine replacement inaweza ikatoka kwa Bwalya pale?
Nishai kusema mimi nafikiri.
Ulishai kusema George. Nakumbuka.
Nishai kusema replacement inaweza ikapatikana ndani pale pale ndani ya Simba.
Sasa unajua Ahmed Georges, yani unajua Lali alikuwa ana add depth.
Inawezekana.
Anaweza akaanza au asianze. Sasa okay, timu mnamkabidhi Lali Bwalya.
Ndio.
Kuna quality kama ya kwake tena nyingine iko katika bench.
Yeah, that's the problem.
Ehe, umeelewa eh? Maanake pale watu Simba wanakuwa wako worried kama anatoka Chama anaingia Lali Bwalya. Lakini sasa hivi okay, Lali akiendelea kwenye kiwango kile, alafu akishakuwa anatoka au akishakuwa injured au akishapata matatizo akaenda Zambia kama Chama alivyokuwa anapata matatizo.
Bwana Edo, mwenye nacho anaongezewa. Wale jamaa wana hela, kwa wanachukua vizuri vyote.
Kwa kweli.
Hawachukui vibovu.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, shukrani sana kwa